Unafahamu kufanya makadirio ya mtaji wa biashara ya vipodozi? Video hii nitaeleza mambo muhimu ya kutafakari unapofanya makadirio ya mtaji wa biashara ya vipodozi. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel Online Television kila siku. Sasa basi, mtaji ni kitu gani? Mtaji wa biashara ni fedha inayohitajika kwa ajili ya kuanzisha biashara na kukidhi mambo makuu matatu. Kwanza ni fedha kwa ajili ya kuanzisha biashara. Mbili ni fedha kwa ajili ya kuendesha biashara. Na tatu ni fedha kwa ajili ya kununua vifaa, magari, fanicha na kadhalika. Sasa tuangalie fedha za kuanzisha biashara vipodozi. Unapofanya makadirio ya mtaji wa kuanzisha biashara vipodozi, inabidi kutafakari mambo yafuatayo kuhusiana na fedha za kuanzisha biashara. Kwanza ni gharama za kuanzisha biashara ya vipodozi. Na hii gharama ya kuanzisha biashara ya vipodozi inahusisha usajili wa biashara BRELA. Sasa unaweza ukasajili jina la biashara au ukasajili kampuni. Sasa kama ni jina la biashara, gharama yake ni shilingi 25,000 ambazo ndio nimeweka hapo. Lakini pia kuna malipo yanayohusiana na leseni ambayo ni shilingi 200,000. Kuna malipo ya sehemu utakayokuwa unafanya biashara vipodozi, yani frame ya duka utakayoitumia. Hapo nimeweka 300,000. Kuna gharama za kutengeneza mihuri, nembo na mabango labda au matangazo ya kuweka kwenye ukuta. Hapo nimeweka gharama ya shilingi 100,000. Sasa jumla utakuta gharama za kuanzisha biashara nimeweka hapo ni shilingi 625,000. Sasa baada ya kuanzisha biashara, kinachofuata ni kuendesha hiyo biashara. Sasa kwa hiyo kuna gharama za kuendesha biashara ambayo ni sehemu ya mtaji. Kuna malipo kama vile ya bili ya umeme na maji, hapo nimeweka shilingi 80,000. Kuna gharama za usafi za ujumla pale mahali pa kufanyia biashara, nimeweka shilingi 50,000 kwa mwezi. Kuna gharama za ukarabati ya vifaa mbalimbali vikiharibika, labda makabati, meza na vitu kama hivyo, nimeweka 50,000. Kuna malipo ya mlinzi wa sehemu ya biashara. Unaweza ukaweka mlinzi pale wa kulinda usiku, nimeweka gharama ya shilingi 100,000. Kuna gharama za vifungashio. Watu wakinunua vipodozi inabidi wafungashie kwenye vifungashio ambavyo ni nadhifu. Kwa hiyo nimeweka 100,000 gharama za vifungashio. Kuna malipo ya usafirishaji wa bidhaa za vipodozi toka kule unaponunua mpaka hapo kwenye duka lako. Alafu mwisho kuna manunuzi sasa ya bidhaa zenyewe za vipodozi ambazo utakuwa unauzia wateja. Hapa kwa kiasi cha mwisho cha chini nimeweka shilingi 1,000,000. Sasa jumla yote ya gharama za kuendesha biashara vipodozi, ukichukulia hayo mambo niliyokwisha elezea, inakuja 4,880,000. Sehemu ya mwisho ya makadirio ya mtaji ni fedha zinazohitajika kwa malipo ya vifaa. Sasa hapa kwenye vifaa kuna gharama zinazohusiana na kutengeneza fremu, pale fremu ya duka, kwa sababu fremu pale ni chumba tu. Sasa kuna masuala ya makabati, madirisha kuweka vizuri na vitu kama hivyo. Nimeweka 300,000. Kuna gharama za kununua meza na viti, nao nimeweka 300,000. Lakini kuna gharama za vitu kama labda mizani ya digital utakayokuwa unapimia wateja bidhaa za vipodozi, na kuna vitu vingine vingine, vifaa mbalimbali ambavyo ni vya muhimu. Hapo nimeweka jumla ni 500,000. Sasa hapa sehemu hii ya vifaa na vitu vinavyohusiana na vifaa, jumla itakuwa ni 1,100,100. Sasa ukijumlisha gharama za kwanza za kuanzisha biashara, gharama za pili za kuendesha biashara, na hii gharama za kundi la tatu za malipo kwa ajili ya vifaa, Jumla inakuja 3,205,000. Sasa huo ndio mtaji unaohitajika. Lakini kuna haja ya kuweka pesa ya akiba kwa dharura yote inaweza ikatokea. Kwa hiyo nimeweka 300,000. Sasa jumla ya mtaji na fedha ya dharura inakuja 3,505,000, ambayo hiyo ndio jumla ya pesa unayohitajika kwa kuanzishia biashara ya vipodozi. Haya ni makisio tu. Wewe pia unaweza ukafanya makisio yako yakawa zaidi ya hii pesa au yakawa pungufu ya hii pesa. Swala la muhimu tu ni kuwa gharama zako za mtaji zimegawanyika sehemu kuu tatu: fedha za kuanzishia biashara, fedha za kuendesha hiyo biashara ikishaanza, na mwisho fedha kwa ajili ya kununua vifaa mbalimbali. Sasa nimeonyesha mwisho kabisa mfano wa hayo makadirio ya mtaji wa duka la vipodozi kama inavyoonekana kwenye video. Tumefika mwisho wa video yetu ambayo inaelezea jinsi ya kufanya makadirio ya mtaji wa biashara ya vipodozi. Naomba msubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.